Kama umeshindwa kuzisoma basi sikiliza hizi knowledge. Buja Lao.
Mimi naona ni kwa wadau vile vile na wananchi vile vile na radio za Dodoma ziweze kusupport muziki wa Dodoma, ni kuupiga kwa wingi sana muziki wa Dodoma kuliko kupiga miziki ya mikoa mingine. Kwa sababu tukiangalia wasanii wa mikoa mingine wana wasanii ambao wameshakuwa. Sasa mimi naona kilichobakia ni kukuza vile vitu vya Dodoma, kwa sababu Dodoma ndio mkoa wetu na tunaamini una vipaji vingi sana na watu wa Dodoma wanajua. Na ukiwawezesha wanaweza, watu wa Dodoma wanafika mbali sana, kwa sababu tunaamini na vipaji. Sema sasa watu wanashindwa kusupport.
Mistari yako iwe tofauti na watu wengine. Alafu kitu kingine pia wawe na management, au wewe msanii kama msanii ujitengenezee kwamba nikitoka hapa sasa naanzia hapa naelekea hapa.
Wasanii waweze kutengeneza mziki mzuri, msanii aweze kujitahidi kufanya mziki wake katika production nzuri. Akishatengeneza mziki mzuri, akitengeneza mziki katika production nzuri, kingine kitakachofuata ni media waweze kuisupport, media za Dodoma ziweze kuisupport vizuri.
Mapresenter. Yaani unakuta msanii ya nyimbo mbovu lakini inachukuliwa inapigwa. Kwa hiyo itasikilizwa kutoka hapo tu itawekwa kapuni. Kwa hiyo inatakiwa nyimbo nzuri. Presenter wenyewe watanyanyua na nili na wananchi pia watausupport muziki mzuri.
Wasanii wangekuwa na ushirikiano, kwa sababu sasa hivi wasanii wa sasa hivi yani kila mmoja yani kwanza hapendi ushauri. Ukishajua labda kuimba anataka aimbe yeye kama yeye. Mtu akija kumuomba ushauri, hataki kutoa ushauri kusaidiana, anapenda afanye yeye kama yeye. Sasa ndio hicho kinachopoteza muziki wa Dodoma.
Mziki ambao wanaotunga ama wimbo wanaotunga pia ajaribu kuangalia wakati mwingine ndio uguse jamii, maana sisi wasanii wengi wenyewe sasa hivi kwanza mziki mwingi ama nyimbo nyingi ambazo zinaimbwa ni yani zinahusiana na mapenzi. Kwa sasa mapenzi, mapenzi, mapenzi katika jamii kuna rika mbalimbali, kuna kubwa, wakati, wadogo. Kwa hiyo msanii pia anatakiwa aangalie katika utungaji wake wa wimbo, ajaribu kulenga jamii husika.
Stiti siaminiki, nimechuja kama rangi, nimevunda kasamaki, wananiita mvuta bangi. Tamaliza lini haya maisha ya mikiki? Niwe hata mimi mtaani sishikiki, tima la kutamani nailika kila time, hivi nitakupata lini mpaka unanikata steam? Umenivuta shati na hutaki kuniachia, umeniweka kati na shindwa hata kukimbia. Wewe ndio unanipa ununda ani naogopeka kila siku tunadunda na tisha kama anateka, nazuga kanyambizi na kusaka paka majini, nimejifunza paka kambizi, utajiri hauonekani kila siku unyonya auweni mumeani.
Na waza nikaibe nizimeke shilling. Kusoma nimesoma but school nimefeli, kumama nalalamika maisha home so na God show me sometime kila dakika everyday nafikiri wapi help nitapata. Kitani sina diri, watoto wanahangaika, natamani kujikiri, matatizo yananichosha, malazi hayaishi ndani kama biashara, haka kanaumwa kichwa kale kanaumwa safula, baba yao sina kitu, wapi nitageti zihe endapo nitapata jiti tu la kufyonza sigara. Dunia ishageuka modo, twanabana diviatu, anatamani geuke chatu ili wawameze watu wabaki.
Yeah, whoa. Another shit in town. Buja Lao. Na one